Karibu tena mtazamaji wa Dondoo za Nyika Time. Leo tunahitimisha dondoo ya mchezo wa bowling, lakini ni kusihi utembelee mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia jina Nyika Times, huku YouTube na Facebook na Tanzania Initiative. Waandishi wa vitabu, download sasa app ya Kalipa ili uweze kunufaika nayo. Mimi naitwa Magdalena Festo. Bowling ya kisasa haina historia kamili wapi ilianzia, kwani vyanzo vingi vinadai ni kati ya Ujerumani na New York, Marekani. Kwa upande wa Ujerumani ya kale, bowling ilifanyika si kama mchezo bali kama sherehe za dini, lakini kwa upande wa New York ilifanyika kama mchezo. Kupita kwa muda kulileta ongezeko la ukubwa wa jiwe lililoviringishwa kwenye pini na hatimaye mpira ukaja kutengenezwa. Hiyo tunazungumzia kwa upande wa Ujerumani. Tofauti nyingi za mchezo huu zilianza. Baadhi zilianza kucheza pini 3, pini 17 na nyingine nyingi. Hatimaye mchezo huu ulianza kusambaa nje ya Ujerumani. Mashindano ya kwanza bowling yalifanyika mwaka 1954 huko Finland. Huku mwaka 1988 bowling ilikubaliwa katika michezo ya Olimpiki iliyofanyika Seoul, Korea Kusini. Nchi zilizojizolea medali nyingi katika bowling ni Marekani, Korea Kusini, Afrika Kusini na nyinginezo. Aina ya mchezo huu ni 10 pin bowling, candle pin bowling, 9 pin bowling na kadhalika. Na hiyo ndio dondoo kwa siku ya leo. Mimi naitwa Magdalena Festo, lakini niwasihi msiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia jina Nyika Times, huku Facebook na YouTube na Tanzania Initiative. Waandishi wa vitabu sasa downloadini app ya Kalipa ili muweze kunufaika nayo. Kwa heri kwa sasa. See you next time. Bye bye.